Ujumbe aina ni mbili. Ujumbe wa mhubiri huwa ni aina mbili. Kuna ule ujumbe ambao haswa unaenda kwa wale ambao hawajamwamini Yesu, wale ambao hawajamjua Yesu. Ujumbe wa aina pili ni kwa wale ambao wamefanya nini? Wameona na wameamini. Kila mara tunapohubiri lazima tuzichanganye. Lazima tuzichanganye. Tulipoanza hii huduma, mara mingi sana tulikuwa tunahubiri ujumbe wa ile aina ya kwanza. Tunataka watu wamjue Yesu, na hata kama umemjua Yesu, kama ujumbe huo bado unaona ni kama haina faida yoyote kwako, basi hujamjua bado. Tunahubiri kwa wale ambao hawajamjua Yesu ili wamtambue. Na ujumbe huo wakati ukakuja moyoni mwao, wakajua kwamba wao ni wapotovu wa nidhamu, wao ni viumbe vya jehanamu. Na ninaomba kwamba Yesu amefanya hiyo kazi kwa mtu hapa. Ndio maana baada ya miezi kadhaa wa kuhubiri ya aina hiyo, ikabidi pia tuanze kuhubiri kwa wale ambao wamemwamini Yesu, wale ambao washafanya kazi kubwa ndani ya roho zao, wale ambao wamekubali kwamba wao hawana uwezo wa kukubalika na Mungu, wale ambao washaona kwamba mioyo yao imepotea na inapenda dhambi, na wakamlilia Mungu. Na huyu Mungu akawaonyesha Yesu katika msalaba, amekufa kule, damu yake imewaosha, kwamba wamesimama wako sawa mbele ya Mungu kwa sababu ya huo msalaba. Lazima tuwahubirie ili wakumbuke huu kweli na wajue jinsi ambavyo hiyo maana inamaanisha nini, vile watakavyoendelea katika maisha yao. Na ujumbe wa leo ni ujumbe kwa hao, kwa Wakristu.
Amen, amen. Amen.
Lakini huu ujumbe kwa Wakristu, urembo wa Ukristu ni kwamba hata nikihubiria Wakristu, wewe ukisikia, Mungu anaweza kutumia huo ujumbe kumulika kitu katika roho yako. Kwa hivyo hata wewe sikiliza. Nimehubiri kuhusu maisha katika Roho Mtakatifu. Tukasema kwamba yule ambaye amezaliwa upya, amezaliwa upya si kwa nguvu zake mwenyewe, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini bado ana yule mtu wa kale yuko pale. Kwa hivyo ile wiki iliyopita tukasema nenda ukimfuata nani? Roho. Na ukimfuata Roho hautatimiza tamaa za nini? Za mwili. Kwa sababu hawa wawili hawafanyi nini? Hawaelewani. Ukienda na Roho hauwezi fuata mwili, na ukienda na mwili hauwezi fuata Roho, hauwezi fuata Roho. Ni hivyo. Hawa wawili hawaelewani, wako katika vita vikali, wako katika vita sugu, hawapendani. Kila mara wako hapo, mmoja anajaribu kushinda ule mwingine. Kila opportunity anayopata kushinda anaichukua. Na tukaonyesha kwamba zile kazi za mwili ni ziko dhahiri, ziko wazi. Si lazima uambiwe. Ukiendea ukifanya kazi za mwili unazijua: wizi, uongo, ulaghai, uzinzi, uchawi, fitina, faraka. Wazijua kwa sababu mwili unajiwaza yeye mwenyewe, anataka kujitukuza yeye mwenyewe, hataki mambo ya Mungu, hataki yoyote juu yake, anajitukuza yeye. Tafadhali iache hiyo hapa tafadhali. Sasa lakini Roho anamtukuza Yesu, Roho anamtukuza Mungu.
Na Roho tukasema ukiendelea kumfuata, ukiendelea kusikiza maneno yake, ukiendelea kusikiza vile ambavyo anakuongoza, unaanza kuzaa matunda yake. Matunda yake yanaanza kuchipuka: upendo, uvumilivu, amani.
Amen.
Yaani hiyo ni matunda yanayochipuka ukimfuata Roho. Na ni matunda ambayo yakichipuka, si ati yanachipuka yanabaki static, yanazidi kuwa kubwa na kubwa zaidi. Kwa hivyo ukienda na Roho unakuwa mwenye upendo na mwenye upendo zaidi, mwenye uvumilivu na mwenye uvumilivu zaidi. Kwa hivyo ni rahisi sana kujua wewe unaenda katika Roho ama unaenda katika mwili. Matunda gani unazaa? Matunda gani unazaa? Utajifanya unaenda katika Roho na kila siku unazidi kuwa mtu wa chuki, kila siku unazidi kuwa mtu wa faraka. Wewe uzinzi wako unaongezeka. Hayo ni matunda ya Roho? La hasha!
Exactly.
Kwa hivyo leo tutaendelea katika hii njia hiyo hiyo. Kwa wale ambao wamemwamini na wale ambao wana Biblia, wafungue kitabu cha Warumi 8. Warumi 8. Kuna what? Leo sitaki tukae sana, nataka ile maneno ninayoongea yale machache nataka uyashike, hata ushike neno moja mbili. Warumi 8, kama una ugumu kupata inua mkono. Warumi 8, Romans chapter 8. Wale ambao wako na vitabu vya nje.
Chapter 8 verse.
Acha tusikie atasemaje.
Yes, Pastor.
Tuko hapo sote.
Chapter 8 verse.
Tutasoma sasa hivi. 1 to 11. Mvua inatutakia nini leo? Nataka tuende hivi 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 hivi. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya ghadhabu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria itimizwe ndani yetu sisi ambao hatuenendi kwa kuufuata mwili bali kwa kuufuata Roho. Kwa maana wale wanaoishi kwa kuufuata mwili, nipe dakika moja. Kwa maana wale wanaoishi kwa kufuata mwili huweka nia zao katika vitu vya mwili, lakini wale wanaoishi kwa kufuata Roho huziweka nia zao katika mambo ya Roho. Kwa maana kuwa na nia ya mwili ni mauti, bali kuwa na nia inayoongozwa na Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na Mungu, haitii sheria ya Mungu na haiwezi kutii. Wale wanaotawaliwa na mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini nyinyi hamtawaliwi na mwili, bali na Roho, Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Na yule ambaye hana Roho wa Kristu, yeye si wa Kristu. Lakini kama Kristu anakaa ndani yenu, mili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho zenu ziko hai kwa sababu ya haki. Na ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu anakaa ndani yenu, yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu atahuisha pia mili yetu ambayo hufa kwa njia ya Roho wake akaaye ndani yetu. Ambalo nimelisoma, hilo fungu ambalo nimelisoma ni fungu ambalo ni very dense, lina utukufu mwingi ndani yake. Kwa hivyo yule ambaye ana Biblia yake, inataka ukitoka hapa uende uzidi uisome na uisome tena hadi ingie wapi? Hadi ingie kichwani, hadi ingie rohoni. Kuna mambo kadha wa kadha tu ambayo nitagusia pale. Amesema kwa wale ambao wanaenda kwa roho na hawaendi kwa mwili, hakuna hukumu juu yao, hakuna hukumu juu yao, hakuna hukumu ya adhabu juu yao, hakuna hukumu ya dhambi juu yao. Wako huru. Sheria haina uwezo wa kuwafanyia nini? Kuwahukumu. Sheria haina uwezo wa kuwahukumu. Ni muhimu sana. Paulo anafunza haya maneno kwa Wakristo, anataka wakumbuke haya maneno. Kile kitabu tulisoma Wagalatia wiki iliyopita, Paulo alisema hivi, yule ambaye anaongozwa na Roho hayuko chini ya sheria, ametiwa huru, yuko huru na sheria. Ni muhimu sana. Paulo anataka Wakristo watambue hali yao iko wapi, kwa sababu ni katika kutambua ile hali ambayo uko ndio utapata uwezo wa kushindana na dhambi. Ni muhimu utambue uko wapi ndani ya Yesu. Kama hakika umetambua kwamba Yesu amekuokoa, ni muhimu utambue nini ilifanyika hiyo wakati Yesu alipoonyesha kwamba amebeba dhambi zako. Ni muhimu utambue nini ilifanyika. Ni muhimu uelewe hiyo sayansi. Wiki iliyopita nilisema wokovu ni sayansi fulani ambayo ni sayansi rembo sana. Tafadhali njoni karibu. Njoni, mvua umeisha. Njoni hapa. Njoni hapa sasa karibu. Njoni karibu tafadhali, msisonge mbali. Hapa hapa. Ni sayansi. Kwa hivyo kitu anataka usikie hapa, kama wewe unaenda kwa roho na hauendi kwa mwili, hakuna hukumu ya sheria juu yako. Hakuna. Wacha niruke niwaeleze jambo moja ambalo nataka muone hapa. Kama umeokoka, una huyu Roho Mtakatifu. Kama umeokoka ni kwa sababu ni kwa yeye ndio unaweza kufanya nini? Kuokoka. Bila yeye hakuna wokovu. Karatasi yangu imeloa. Ukisoma hapo mstari wa 8, mstari wa 9, lakini nyinyi hamtawaliwi na mwili. Yaani nyinyi mliokoka hamtawaliwi na mwili, lakini mnatawaliwa na nani? Na Roho. Kwa hivyo kila binadamu kama hautawaliwi na Roho, unatawaliwa na nini? Na mwili. Na anasema hiyo ni ukweli kama Roho yuko wapi? Yuko ndani yenu. Na yule asiye na Roho, yeye si wa Kristu. Kama hauna Roho, wewe si wa Kristu. It is that simple.
Unatawaliwa na nani leo? Mkristu ana nguvu kuu ndani yake inayomwongoza, na ni Roho Mtakatifu, na ni Roho wa Mungu,
Exactly.
na huyo ndo anamtawala, anakutawala, anakuongoza, anakuonyesha njia ya kuenda. Na kama hauna huyu Roho, wewe si wa Kristu. Na yule ambaye anaongozwa na huyu Roho, hakuna hukumu juu yake, hakuna hukumu juu yake,
Juu yake. Ya.
hakuna hukumu juu yake.
Kabisa.
Hana cha kuogopa kwa sababu ya sheria. Sheria haifanyi nini? Haimshtui. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nataka uelewe hiyo sayansi. Kwa nini yule ambaye anaongozwa na Roho ametiwa huru kutoka kwa sheria? Hii kama una Biblia utaenda usome wewe mwenyewe. Warumi wa 6, Warumi wa 7 inaeleza hiyo sayansi vizuri, na wacha niwavunjie tu hapa kwa haraka. Paulo anaeleza kwamba sheria ya Mungu ni sheria takatifu. Sheria ya Mungu ni sheria takatifu, ni sheria haki, ni sheria ya kweli. Mungu akikwambia usiibe, ni kweli, hufai kuiba.
Kabisa.
Usiwe na tamaa mbaya. Sheria ya Mungu ni kweli, inakwambia tamaa mbaya ni kitu hafanyi nini, haifai. Usimtamani mke wa mwenzako, usikufuru, usiseme jina langu bure bure,
Yeah.
uiweke siku ya Sabato. Sheria ya Mungu ni sheria ya kweli na ni sheria tukufu. Lakini Paulo anasema anapata kuna sheria nyingine iko ndani yake. Anagundua kuna sheria nyingine. Sheria ya nini? Sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi na kifo. Kwa sababu wakati hii sheria ya Mungu ilipokuja kwake Paulo, kazi ya sheria ni kukuonyesha njia ya maisha. Lakini katika kusikia sheria akapata, akiambiwa usiibe, roho yake inafanya nini? Inataka kufanya nini? Inataka kuiba. Akiambiwa usizini, roho yake inataka nini? Inataka kuzini.
Yeah.
Haya, anajiona amegundua kwamba ameuzwa, yeye ni mtumwa wa dhambi. Hii sheria ya Mungu ambayo inafaa kumletea maisha, sasa inamletea kifo. Kwa sababu ikikuja na njia ya maisha, ile dhambi ambayo iko moyoni mwake inataka sasa kufanya nini? Kurebel.
Rebellion.
Anapata kuna sheria ya dhambi iliyo ndani ya roho yake. Kwa hivyo kile kitu ambacho kilikuwa kizuri, kile kitu ambacho kilikuwa kitakatifu, kikaja kwake na kikawa chombo cha kifo. Na si ati sheria ni mbaya, ni kwa sababu yeye ni mwenye dhambi, yeye ni mwenye dhambi, ameuzwa katika dhambi, roho yake ni dhambi tupu.
Sina.
Kwa hivyo ukisoma hii mlango wa 8 Mstari wa pili na watatu inasema ile kitu ambayo sheria ilishindwa kufanya, hiyo ni kumfanya awe huru, kumpa maisha. Sheria ilishindwa kufanya hiyo maneno. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Sheria ilikuwa imekuja inataka kukupea maisha, ikashindwa kwa sababu wewe ni mtu potovu wewe. Mungu ametimiza katika mwana wake. Ile kitu ambayo sheria ilishindwa kufanya, Mungu ameitimiza katika mwili wa Yesu. Mwana wa Mungu ameketi kule, amejulikana kwamba yeye yuko sawa na Mungu. Malaika wanamwimbia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Akachukua mwili wa akachukua mwili ambao unafanana na mwili wa wenye dhambi. Yule ambaye asiye na dhambi, yule ambaye aliumba dunia, yule ambaye kila kitu ni chake, akachukua mwili wa wenye dhambi. Yule ambaye ni msafi kabisa, yule ambaye aliumba dunia, yule ambaye hana uchafu hata tone, hata tone, akachukua mwili unaofanana mwili wako wewe, akazaliwa na mwanamke, akaishi maisha safi, hakupatikana na dhambi hata moja, hakupatikana na dhambi hata moja. Hata yule ambaye alimsaliti alisema kwamba nimesaliti damu isiyo na hatia. Adui wake walikiri kwamba hana hatia.
Exactly. Exactly, sir.
Na tunatambua kwamba wale ambao wamekuja Bible study wanatambua kwamba kifo ni nini? Ni adhabu ya dhambi. Dhambi huzaa nini? Huzaa kifo.
Yeah.
Huyu Yesu asiye na dhambi hata moja akafa.
Kasulubiwa
Akafa kifo cha mwizi.
kwa uchungu,
Yule ambaye hafai kufa akafa. Akatandikwa viboko, akadungwa misumari, akachomwa mkuki,
akachoma mkuki na akavalishwa kofia
akavishwa taji la miba,
ya miiba.
wakamchongoa pale juu, wakamkejeli. Yule ambaye ana nguvu za kushikilia dunia, wakamwambia kama una nguvu zozote tushuke.
Jiokoe. Hai?
Nini ilikuwa inafanyika hapo? Nini ilikuwa inafanyika hapo? Ishaandikwa katika kitabu cha Isaya, sisi sote tumepotea kama kondoo, na Mungu ameweka hatia yetu yote juu yake. Kwa vidonda vyake tumepona, kwa kudungwa kwake tumeokolewa. Hiyo ndio imeelezwa hapa. Hii sheria ni dhambi zako zilikuwa zinasulubishwa pale. Unavyoona maisha takatifu ya Yesu na ukagundua wewe ni mwenye dhambi, na ukamlilia na akakusafisha, ukaungana na yeye katika kusulubishwa kwake. Unajua nini ilifanyika? Unajua nini ilifanyika hapo? Mliunganishwa na yeye kwa amani. Mliunganishwa na yeye mkawa kitu kimoja.
Kabisa.
Mkawa kitu kimoja kwa amani.
Yeah.
Wewe ndio ulifanya nini? Wewe ndio ulisulubishwa pale.
Yeah.
Wewe ndio ulienda chini kuzimu, na wewe ndio ulifufuka.
Yeah.
Paulo anaeleza katika Warumi wa 6, huyu Yesu alikufa na alipokufa akafufuka.
Saba.
Kwa hivyo hiyo maisha ambayo anaishi, dhambi inaweza mshinda tena?
Haiwezi.
Dhambi inaweza mshinda tena?
No, no, no.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshaishinda. Kwa hivyo ile maisha ambayo anaishi ni kwake Mungu. Aliinuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndio unaona hii chapter 8 verse 11 ambayo imesema kama yule Roho ambaye alimfufua Yesu anaishi ndani yenu, basi kuwa na uhakika hata wewe utafufuka.
Fuka. Amen. Kwa jina lake.
Kama huyo Roho aliyemfufua Yesu anaishi ndani yenu, kuwa na uhakika atakufufua hadi wewe.
Amen. Amen, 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 amen.
Kwa hivyo Yesu alipoinuka hawezi shindwa na dhambi, ashaishinda. Na natumai mnafuata hii sayansi. Natumai mnafuata hii sayansi.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe ulivyounganishwa na yeye, ni huyo mtu wa kale, huyo mwili alisulubishwa pale na akafa na akafanya nini? Akazikwa, hana chochote. Kwa hivyo wewe wakati umefufuka, umefufuka katika nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Umefufuka katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Exactly.
Kwa hivyo wewe ambaye umefufuka katika nguvu za Roho Mtakatifu, wewe kiumbe kipya uliyeinuka, dhambi inaweza kukushinda kweli?
Hakuna.
Haiwezi, ushashinda.
Hakuna.
Kiumbe kipya tulisema hakiwezi chafuka, hakiwezi, kwa sababu kishafanya nini? Ashashinda dhambi, amezaliwa upya kutoka in the grave. Ndio maana tunabatiza watu ambao wameamini ili waone kile kitu ambacho kimewafanyikia, wamekufa na wakainuka. Paulo anataka uelewe hii maneno, wewe uliokoka, anataka uelewe. Ndio anakuambia sasa, wewe uliokoka, nataka ugundue hiyo maneno, ujihesabu kama yule ambaye ashakufa kwa nani? Kwa dhambi. Wewe na dhambi ushafanya nini? Ushakufa. Wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya, ushashinda dhambi, ushashinda kifo. Dhambi haiwezi kukushinda,
Eternal life.
haiwezi kukushinda. Ushakufa msalabani, umeinuka, umefufuka. Ndio maana Yesu anasema yule ambaye ananiamini hatawahi kufa, kwa sababu ashakufa na akafufuka. Kwa hivyo kama wewe umekufa, mwili wa dhambi ushasulubishwa na ukaingia kuzimu na ukaamka, maisha ambayo unatembea utakuwa unafuata dhambi bado? Utapea mwili wako uendelee kuishi maisha ya dhambi? Kwa nini ufanye hivyo? Umetiwa huru, uko huru, uko huru. Kule kitambo Paulo anakueleza kwamba sheria ya haki, wewe na hiyo hamkuwa mnaelewana, sababu ulikuwa mtumwa wa dhambi. Lakini sasa ushakufa, ushafufuka, wewe sasa ni mtumwa wa nani? Wewe ni mtumwa wa nani sasa? Wewe ni mtumwa wa Mungu. Vile Yesu ameamka, tumesema anaweza kuishi chini ya dhambi sasa. Ashashinda. Maisha ambayo anaishi kwake baba yake. Hivyo hivyo hata wewe, maisha ya dhambi ushakufa, umefufuka sasa. Hiyo maisha mapya ambayo umepata katika msalaba wa Yesu, unaishi kwake nani? Kwake Baba. Unafanya mapenzi yake.
Unaishi vile ambavyo anakuongoza, sababu wewe ni mtumwa wake. Sasa hakuna kitu kingine unaweza fuata, kwa sababu huwezi fuata dhambi, hauna huo uwezo. Vile ambavyo tumesema mtu wa kale hawezi mtii Mungu, yeye ni uadui dhidi ya Mungu. Vile vile huyu mtu mpya hawezi tii dhambi, hawezi, hana huo uwezo. Kwa sababu gani? Ameishinda, haiwezi kumweza. Kile kitu tu ambacho anaweza kufanya ni kumfuata Mungu. Mnaelewa hiyo sayansi?
Ndio.
Hana huo uwezo. Kile kitu tu ambacho anaweza kufanya ni kuenenda kwa Roho, yule Roho ambaye amemfufua. Na kwa sababu ndio maana anasema wale ambao wanaenda kwa Roho hakuna hukumu juu yao. Kwa sababu gani? Washakufa, hukumu yao ishahukumiwa msalabani. Kile kitu ambayo sheria ilikuwa ifanye na ikashindwa, Mungu ameifanya katika mwili wa nani? Mwili wa Yesu ashaifanya, ishatendeka. Kile kitu sheria ilikuwa inajaribu kukufanya, kukupea maisha, Mungu ashaifanya katika mwili wa Yesu. Sasa uko huru, hakuna hukumu ya ghadhabu. There is no condemnation. Sheria haiwezi kuja juu yako ikwambie kitu chochote ati wewe unafaa kwa, haiwezi. Uko huru. Yesu ametimiza sheria kule msalabani kwa niaba yako, fully, completely, wholly. Uko huru.
Yes.
Mnaelewa hiyo ukweli?
Naelewa.
Yule aliyeokoka, je, unaelewa huo ukweli? Je, uliona mzigo wako umebebwa na ukatambua kwamba umekuwa mwepesi? Ukashangaa, nilikuwa ninabeba mzigo wa dhambi, sasa hivi tu umeenda wapi? Imebebwa yote katika msalaba, my friend. Uko huru, umeinuka, umeinuka kutoka kifo.
Exactly.
Utajuaje kwamba una huyu roho? Utajuaje? Ndiyo njia moja, utatambua kwamba uko huru. Utasikia uko na freedom mbele ya Mungu. Anakujulisha uko na hiyo freedom mbele yake. Hakuna kushtuka mbele yake sasa, kwa sababu ile kitu ilikuwa inakushtua mbele yake, si ni sheria yake, si ni haki yake, ndio huko unaweza kuja mbele yake na si ashaitimiza. Unaogopa nini sasa?
Uko huru.
Unaogopa nini sasa? Huyu Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yako, unaogopa nini? Ametimiza sheria kwa niaba yako, unaogopa nini? Njoo. Nakwambia yule ambaye ameokoka anapata all of a sudden kuna tamaa ndani ya roho yake ya kufanya nini? Kuomba. Ako na hiyo tamaa, anashangaa imetoka wapi? Jana mimi hata singewahi fikiria kuomba, saizi ako hapo anasema, anapata tu, Father, Father, my Father, baba yangu. Sababu yule ambaye amempenda kiasi hicho ni baba yake, baba yangu uliye mbinguni.
Na hata kama kuna ile vita, tumeeleza kwamba ile ambayo umeambiwa uende na roho, usiende na mwili, sababu hao wawili hawafanyi nini? Hawaelewani. Overall, yule ambaye ameokoka anaongozwa na nani? Anaongozwa na nani?
Roho Mtakatifu.
Na Roho.
Holy Spirit.
Na huyu ashatueleza hapa, wale ambao wanaongozwa na Roho, nia zao zimewekwa kwenye, wameziweka kwenye vitu za roho. Wale ambao wanaongozwa na mwili, nia zao zimewekwa, wameziweka kwenye vitu za mwili. Hiyo ni njia nyingine ya kujua kama Mungu amekufanyia kazi kuu kama hiyo, na kwamba utamfikiria. Hata ile siku utagundua kwamba umeacha kumfikiria, utaanza kutatizika moyoni, uanze kutafuta jinsi ambayo utamfikiria tena. Their minds are set on the things of God. Wewe kichwa chako kiko wapi? Asubuhi hadi jioni unaamka tu hela, wanawake, madawa za kulevya. Kama nia yako imewekwa katika mambo ya kidunia, basi usijidanganye, hauongozwi na Roho. Hauongozwi na Roho. Unapofanya maamuzi pengine pale kazini, ile kitu ambacho tu unafikiria ni faida nitapata wapi, hata kukufikiri kitu kimoja, je, baba yangu anafurahia na maamuzi haya? Kichwa yako haiko hapo. Hauongozwi na Roho, unaongozwa na mwili. Yule ambaye ana Roho, Roho atamuongoza, atamuonyesha, my friend, haufai kufanya hivyo. Baba yako amekuokoa kutoka hizo vitu. Hata kama itakupea milioni 10, utakuwa umemtusi baba yako kwa kufanya hivyo. Nia yake iko katika hayo mambo ya kiroho. Anawaza kuhusu Mungu, anawaza kuhusu roho yake, anawaza kuhusu milele, anawaza kuhusu jinsi ambavyo Mungu anaweza tukuzika katika maisha yake, anawaza jinsi ambavyo anaweza husiana na Mungu. Haya ni mambo muhimu sana kwake. Nia yake iko pale, fikra zake ziko pale. Siku haiwezi pita bila awaze hiyo maneno. Asubuhi hataki kutoka nyumbani hadi aongee na baba yake. Huyo ndio anaongozwa na Roho. Kama uko hivyo, basi unaongozwa na mwili. Nasikiza ambayo alisema, nyinyi, yani anaongelesha hao Wakristo wa Roho, lakini nyinyi hamuongozwi na mwili, mnaongozwa na Roho. Ikiwa nini? Ikiwa nini? Ikiwa Roho yuko ndani yenu, yuko ndani yenu. Na yule ambaye hana Roho wa Kristo, yule ambaye hana Roho wa Kristo, yeye ni wa Kristo? Yeye si wa Kristo. He the one who does not have the Spirit of Christ does not belong to him. Simple. Sayansi kuu sana hiyo. Sayansi mrembo. Mambo ya kuwaza, mambo ya kwenda kusoma zaidi, mambo ya kufikiria. Je, unaongozwa na nani leo? Je, umeonja ukweli wa Roho? Je, umeonja utamu wa kusafishwa dhambi zako? Je, umeonja utamu wa kuletwa mbele ya Mungu ukiwa huru, ukijua anakupenda hata kama wewe ni mchafu? Amechukua uchafu wake wote akausafisha pale msalabani. Umeonja huo ukweli?
Kama hujaonja huo ukweli, ni kumaanisha bado waishi katika mwili, waongozwa na mwili, waongozwa na tamaa zako, waongozwa na habari kule news, waongozwa na mitindo za kidunia, waongozwa na shetani. Hivyo ndio Paulo amesema yule ambaye hana roho ni mtumwa wa shetani. Ujue usijue. Na mwisho wa shetani tunaujua ni lile birika lililojaa moto,
Jehanamu.
na mnaenda hapo pamoja, mnaenda hapo pamoja mkishikana mkono. Naomba uogope leo, na kuomba uogope leo. Naomba hiyo hofu ikuongoze kwake huyu Mwokozi aliyekufa kwa ajili yako. Naomba hiyo hofu ikuongoze kwa huyu Mwokozi aliyejitolea kufa kwa ajili yako. Naomba hiyo hofu ikuongoze kwake vidonda vyake, kwa ile damu yake iliyomwagika kwa ajili ya uchafu wako, kwa ajili ya woga wako, kwa ajili ya uzinzi wako, kwa ajili ya fitina yako, ya hasira, ya vita, ya faraka, ya ulaghai, ya uchawi.
Na uzinifu.
Ugundue kwamba hiyo roho yako yote ameitwika, roho ameifanya nini? Ameitwika pale msalabani. Na umwamini Yesu nini? Jana, juzi, kesho kutwa. Umwamini Yesu nini? Leo. Umwamini Yesu leo. Tusimame na tuombe.